Kwa sasa maandalizi ya msimu ujao yameanza. Kwa sasa maandalizi ya msimu ujao yameanza baada ya kuweza kukamilisha usajili wa Jumaa. Bado tunamhitaji mwingine, huyu jina lake ni siri. Baada ya kukamilisha usajili wa Shabani Jumaa, mwingine ni kiungo, huyu jina lake ni siri. Haya bwana, mambo ya siri huko, siri ya nini bwana? Sasa hivi ni kuhusiana na swala zima la usajili. Vilabu vina kazana sasa, licha ya kwamba dirisha bado halijafunguliwa rasmi. Maanake ni kwamba litakapokuwa limefunguliwa sasa, watu wataanza kuingia nchini. Kwa sasa bado tunasubiria dirisha liweze kuweza kufunguliwa rasmi, lakini Yanga tayari wametajwa wameshakwisha kuweza kukamilisha dili la Shaban Juma. Yaani hii sio story tena sasa hivi kwa sababu dili tayari limeshakwisha kuweza kukamilika, hivyo hatuzungumzii sasa tena taarifa kuhusiana na Shaban Juma. Taarifa tulizonazo ni kwamba mara baada ya kuweza kumalizana na Shaban Juma, ametajwa kiungo mwingine au anatajwa kiungo mwingine ambaye Yanga wameshakwisha pia kuweza kumalizana. Huyo wamemweka siri na wanasubiria tu na yeye kuweza kumtambulisha dirisha itakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Habari ya kwako, najua utakuwa uko poa sana. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Na ukifanya hivyo maana yake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Na mimi niko tayari muda wote, kila wakati kuweza kukufahamisha ni kipi ambacho kimejitokeza au kipi ambacho kimeweza kuweza kutokea. Haya bwana, tetesi za usajili kwa sasa ndicho ambacho kinaendelea. Na Yanga ukiwauliza kuhusiana na Shabani Juma atakwambia siku nyingi mwananchi huyo ameshakuwa rangi ya njano na kijani, ataivalia msimu ujao mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Sasa taarifa kutokea nchini DR Congo zimeeleza kuwa Yanga baada ya kuweza kumalizana na Shabani Juma, bado kuna nyota mwingine wa pili kutokea huko huko DR Congo, ambapo kwa mujibu imebainika kwamba wameshakwisha kuweza kufanikisha dili pia la kiungo huyo ambaye alikuwa kwenye mipango kwa muda mrefu sana ya kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Taarifa zimeeleza kuwa Yanga kupitia Injinia Hersi Said kutoka kwa wadhamini wa timu hiyo, nazungumzia GSM, ni mkurugenzi wa uwekezaji ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sasa yuko nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha madili hayo, na moja tayari imeshakwisha kuweza kukamilika, limebaki dili moja ndani ya kikosi hicho kitakachonolewa na kocha Nasreddine Nabi. Na Shabani Juma tayari nimeshakwambia taarifa zake sasa hivi sio story tena. Na pia mara baada ya kumalizana na AS Vita atajiunga na Yanga. Hivyo injinia amekwenda pia kuweza kumaliza mchezo mzima, na taarifa zimeeleza kuwa ambao wamerahisisha kazi na kufanya jambo hilo kufanikiwa ni nyota Mukoko Tonombe na Kisinda ambao wao ndio walitumia nguvu nyingi kuweza kuwashawishi nyota hao kuweza kuibukia ndani ya kikosi cha Yanga. Kizuri kula na ndugu yako bwana, na usisahau basela zako. Nyota hao wawili ambao wanatarajiwa kuweza kujiunga na Yanga mwezi Julai kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 21 22. Kwa sasa maandalizi, na nukuu sasa kwa mujibu wa chanzo, kwa sasa maandalizi ya msimu ujao yameanza, na ikumbukwe kwamba tunamhitaji kiungo kwa sasa, na kuna kiungo mwingine huyu jina lake ni siri, maana wakijua basi itakuwa vurugu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, mshauri mkuu wa klabu hiyo ya soka ya Yanga Senzo Masingiza hivi karibuni aliweka wazi kwamba tayari tumeshakamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji, na katika hili la usajili tumekuwa tukifanya kwa usiri mkubwa, na katika hili la usajili tumekuwa tukifanya katika usiri mkubwa. Hatutaki kuingiliana katika usajili na timu pinzani kwa kuhakikisha tunawasajili wachezaji wote walio kwenye mipango yetu. Kwa hiyo this time around wameamua kuwa tofauti, hawasemi. Ndo kama hivyo tu, nashangaa kwamba engineer ameibuka zake nchini Kongo kule na amekamilisha dili au mpango umeweza kuweza kukamilika. Kwa hiyo kwa wao wengine pia ni hivyo, siri kimya kimya, au unasema kwamba hakuna kusema kwamba tunamtaka huyu. Unachotakiwa ni kufanya ni kumchukua tu, aone tayari ameshakwisha kuweza kusajiliwa, na hakuna mambo ya kusema kwamba uanze kumzungumzia, kumtaja na nini. Hivyo ndivyo ambavyo huwa inafanya wanawahiwa pale airport kabla hata mchezaji hajatua kuelekea Jangwani, wanashangaa amebadilishiwa, anaambiwa bwana, ndo sisi ambao tumekuja kupokea. Anaenda kula nakuta ni watu wa upande wa pili. Ndio mambo ambavyo yanakwenda bwana, na hizi ndio siasa pia za kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwani kwa Wijnaldum imekwaje? Wijnaldum alikuwa anaenda Barcelona, kafika mbele huko juu kwa juu, kabadilishiwa kaenda PSG. Kwa hiyo ndivyo ilivyo biashara ya mchezo wa mpira wa miguu, na hizo ni siasa, mambo ya kawaida sana kwenye masuala ya mchezo wa mpira wa miguu, mtu kuweza kubadilishiwa njia ambayo alikuwa anaelekea akaenda uelekeo mwingine. Kwa sasa ni tetesi tu. Kwa hiyo tunasubiria dirisha litakapokuwa limefunguliwa, tuone wale ambao watakuwa wametambulishwa. Hivyo kwa maana hiyo sajili ambao Yanga wataofanya itabidi pia kuna wachezaji watapunguzwa hapo, lazima watu waondolewe ili kuweza kupisha hizo nafasi, kwa sababu hawawezi kujazana wachezaji labda kama ni wa kimataifa kuna idadi ile wachezaji ambao wanaruhusiwa kuwepo ndani ya kikosi, kwa hiyo hawawezi kuzidi. Kwa hiyo kuna idadi ikifika basi inakuwa ndio mwisho. Maana ni kwamba kama kulikuwa kuna wachezaji wengine wa kigeni, hivyo itabidi waweze kuweza kupisha nafasi hizo kwa ajili ya watu wengine wapya watakaokuwa wameingia. Big up sana kwa Sospita John. Asante sana Sospita John kuendelea kuweza kutufuatilia. Pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Medi Boy Julius Senzia pia. Big up sana kwako kwa kuacha maoni yako. Yohana Mabula, pia big up sana kwa Daudi Abdallah endelea kuweza kutufuatilia. Pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba Mrisho Moshi, Ima Chamak, Miriam Manguli, big up sana pia kwako. Salimu Akida, big up sana kwako, endelea kuweza kutufuatilia. Lima Biba Photograph, big up sana kwako. Mbaruku Abdul Kadir, big up sana kwako, endelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Bwana, nimetoa big up nyingi sana. Papli Gwanda AK Patrick Dominic, na nafasi ya kuweza pia kuacha maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema.